Mdameri, umesema kwamba urafiki wenu umeanzia Kigoma na ndiko mliweza kukutana. Mlikutana kwenye mazingira gani pale Kigoma?
Tulikutana mazingira ya baa, ndio tulikutana naye na urafiki tukaanzia hapo. Akaniuliza naishi wapi? Nikamwambia naishi Kigoma. Akasema vipi kambini hauwezi kuja? Nikaja na urafiki kuendelea mpaka leo hivi anaondoka.
Siku moja niliweza kupiga story na Da Nyota na akaweza kutuambia kwamba ameruhusiwa na mume wake kufanya kwenda bar. So hilo aliwahi kukuambia nalo ama ni kweli alichokizungumza yeye?
Ndio kweli, na sisi anatuambiaga hivi kama marafiki zake, mama yake amemruhusu kwenda baa. Sasa sijui makubaliano ndani.
Niite Simon aka Mtumbari, wao wananiita Skanda score 277. Bana, leo niko hapa na niko na Da Mary, so tutakwenda kupiga naye story. Ni moja kati ya marafiki zake Da Nyota, Queen Nyota, so na hivyo tutakwenda kujua walianzaje, urafiki wao ilikuwaje. So nisiwe mwongeaji sana, wewe ni follow tu mara moja kama dakika ngapi ili twende sawa. Bana, mambo vipi?
Mambo poa.
Kama kama.
Kama dawa.
Yes, bana, natumaini wewe ni rafiki yake ni Nyota.
Ndio.
Leo ni siku yake Nyota kuondoka kwenda USA. Vipi ratiba utaenda kumpeleka?
Ndio.
Mlianzaje urafiki wenu mimi naye?
Mimi na Nyota tulianza urafiki kwenye utembezi. Tulikutana Kigoma tukawa marafiki.
Kule Kigoma kulikuwa issue gani?
Ishi tu za kutembea tembea, si unajua tena. Ishi zetu za bia.
Yes, kuna siku moja niliweza kupiga story na Da Nyota na akaweza kutuambia kwamba ameruhusiwa na mume wake kufanya kwenda bar. So hilo aliwahi kukuambia nalo ama ni kweli alichokizungumza yeye?
Ndio kweli, na sisi anatuambiaga hivi kama marafiki zake, mama yake amemruhusu kwenda baa. Sasa sijui makubaliano ndani.
Oh, wewe mwenyewe binafsi umeolewa?
Hapana, sijaolewa.
Mdameri, umesema kwamba urafiki wenu umeanzia Kigoma na ndiko mliweza kukutana. Mlikutana kwenye mazingira gani pale Kigoma?
Tulikutana mazingira ya baa, ndio tulikutana naye na urafiki tukaanzia hapo. Akaniuliza naishi wapi? Nikamwambia naishi Kigoma. Akasema vipi kambini hauwezi kuja? Nikaja na urafiki kuendelea mpaka leo hivi anaondoka.
Kwa wewe ni mkaaji wa Kigoma hapa kambini au unaishi yoyote?
Ni mkaji wa humu kambini. Ila tulikutana tu Kigoma.
Okay, urafiki wenu toka hapo mlipokutana mpaka sasa hivi umedumu takriban miaka mingapi?
Miaka kama 3 hivi.
Na kwa leo ameweza kupata nafasi ya kwenda Marekani, binafsi unajisikiaje?
Najisikia vizuri, najisikia furaha, lakini najisikia pia huzuni. Kwa sababu rafiki yangu kipenzi anaondoka na niacha. Lakini namwombea safari njema, Mungu amsaidie afike salama. Sina lingine hapo.
Kwenye urafiki wenu ambao mlirafikiana takriban miaka 3 na natumaini mlikuwa mnachangia bia kwenye meza moja. Je, hata wale ambao walikuwa na wale wa mabosi zenu mliwahi kuchangia nyi wawili kwa pamoja?
Hapana, sijawahi kushare.
Kwa nini hakufanya hivyo na ni rafiki yako kipenzi?
Kwa sababu nilikuwa nampenda ndio maana sikuweza kufanya hivyo.
Na tupo sana upande wa rafiki yako Nyota ambaye ni rafiki yako ambaye mlikutana naye huko na mlifanya mambo mengi sana ambayo ya mwenyewe yanakufanya umkumbuke sana. So nataka kujua kwa muda wote hamkuwahi kugombania mwanaume, kukorofishana wewe na marafiki zenu wengine eti?
Mimi na Nyota tunakorofishana kitu sana, lakini marafiki tunakorofishana pia tunaelewana. Lakini kuhusu mapenzi ya wanaume hapana, tujakorofishana kwa sababu ya wanaume.
Na kwa mwenyewe ulisema hujaolewa, lakini vipi una watoto?
Ndio, na mtoto
Anaitwa nani mtoto wako?
anaitwa Sofia,
Ana umri gani sasa hivi?
ana miaka 5.
Unamtakia neno gani rafiki yako Nyota?
Namtakia safari njema, Mungu amsaidie akifika huko tuonane. Ndio hicho tunachomtakia rafiki yangu.
Ni madhara gani ambao anaweza anakutana nayo pindi ataenda kufanya hizi kazi kule?
Hizi kazi na changamoto. Watu wanapigana machupa nini.
Sasa yani Afrika afanye kazi alafu huko tena aende afanye kazi, hapana, abadilishe kazi.
Wako huo ndio ushauri wako kwamba akifika kule abadilike kazi. BIN K TV inakutakia asubuhi njema.
Na kwenu pia.
Asante. E bwana, ulikuwa nami muda wote huu Simon KM Tumbari. Nikukumbushe tu kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, usikose kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Ciao.